Wanachama wa ushirika wa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wa Mgusu Miners Cooperative Society wameridhia kwa pamoja kuingia mkataba na mwekezaji kutoka kampuni ya Tanzania and Zambia Gangtal kwa ajili ya kuanza shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu kwenye leseni za ushirika. Awali akisoma taarifa ya majukumu ya mwekezaji kwenye mkutano maalum ambao umefanyika kwenye kata ya Mgusu wilayani Geita, katibu wa ushirika huo Zakaria Nshoma amesema tayari mwekezaji ameshaainisha baadhi ya majukumu ambayo atafanya baada ya kuanza shughuli za uchimbaji.
Mwezeshaji atakuwa na majukumu yafuatayo katika kuwezesha mradi huo wa uchimbaji wa dhahabu. Moja, kuhakikisha shughuli za uchimbaji wa dhahabu zinaanza mapema baada ya kusaini mkataba huo kwa kutoa fedha uendeshaji wa shughuli hiyo bila kuchelewa wala kukosa. Mbili, kuwajibika katika taratibu za uchimbaji na uchakataji wa dhahabu kwa kuweka vifaa vyote husika vya uchimbaji vinavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wenye utaalamu na vibarua. Tatu, kutoa ulinzi wa mali zake mwenyewe na kuhakikisha usalama wa mazingira ya mahali pa kazi, kujali afya za wafanyakazi wake kwa mujibu wa sheria ya mazingira. Kulinda na kuhifadhi miundombinu ya mazingira ikiwa ni pamoja na kuepusha uchafuzi wa mazingira usiofaa, kulinda na kutunza uoto wa asili katika maeneo yasiyofanyiwa kazi lakini yanamilikiwa na mmiliki wa leseni hizi tajwa. Kutoa haki kwa mmiliki wa leseni au wakala wake anayetambulika kisheria kuingia na kukagua mwenendo wa shughuli za uchimbaji unaofanyika kwa wakati wowote atakaoona unafaa, ili kujua mwenendo wa kazi zao. Hapatakuwa na maeneo ambayo mmiliki wa leseni hatakiwi kuingia kwa sababu yoyote ile. Mwezeshaji atatekeleza vitu vifuatavyo kwa jamii katika mradi huo, yaani nazungumzia CSR. Kutoa nafasi za ajira kwa wakazi wa kijiji cha Mgusu na maeneo yanayozunguka mgodi huo wa dhahabu ambao wanakidhi vigezo vya kuajiriwa au wenye uwezo wa kufanya kazi hiyo. Kwamba katika kutoa nafasi za ajira, mwezeshaji atawapa kipaumbele wanachama wa chama cha ushirika cha Mgusu Miners Cooperative Society Limited. B. Kuhusika na kujitoa, kuwajibika kwa jamii, yani cooperative social responsibility, kwa kuzingatia miradi mbalimbali ya kunufaisha jamii kwa ujumla inayozunguka eneo la mgodi. C. Kujenga shule moja ya msingi katika eneo ambalo mwekezaji ataelekezwa na uongozi husika, yani Mgusu Miners.
Kutokana na unufaikaji ambao umeelezwa na katibu wa ushirika kupitia mwekezaji, baadhi ya wanachama wameunga hoja ya mwekezaji kuruhusiwa kuendelea na shughuli za uchimbaji.
Kubwa zaidi tuko tunalalamikia sisi ni mwekezaji. Mwekezaji tumempata, tuanze tena mara hivi mara hivi, tutafanya katika haya hatuchimbi huko sasa hivi, tunaishije? Tumepata mtu ambao anatuweza kwa sisi hapa wote wote kabisa hapo tuna uwezo wa kuingia kwa tunapata gawio, hatuko tuko tena kwenye mambo ya posho. Posho nataka tuitoe, tunarudi kwenye swala la kwanza kuleta malumbano kwamba tuache mwekezaji asiendelee, tukae tena kikao mpaka lini? Tuachane hizo zama za nyuma. Tunachotaka mwekezaji endelee na kazi. Sisi haya tunayotakiwa ni kuhusu swala, je, mwekezaji anafanya huo mkataba alionao, wataalamu wanaofanya ni sahihi? Kama alivyosema afisa madini, nimemuelewa sana kwamba hapo cha msingi tuweke malumbano pembeni, mwekezaji tumkubalie afanye sisi tunalohitaji. Endapo kama tutaacha mwekezaji akashindwa kufanya hilo zoezi huko nyuma, hivyo viwanja tuvikienda na serikali tuna faida gani? Sasa hapo tunaanza kulaumiana leo na kesho, tukitoka humu tunaanza kuambizana, oh, lazima uchukue 15,000 20. Sio kweli.
Mkataba huu unatupa faida gani? Faida ya kwanza ni viwanja vyetu kuendelea kuvimiliki, jambo la kwanza hilo. Mkataba huu unatupa 15% tupate fedha bila kufanya kazi, si ni ukazi. Mkataba huu wanachama tutapata kitu kinachoitwa kazi kwanza kwa wanachama. Hizo ni faida na sio haba, lazima tuzungumze na vyovyote iwezekanavyo, lazima kifungu baada ya kifungu ni kama haya ninayoyazungumza mimi. Nimesikiliza kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya taifa. Nadhani kila mtu mwenye masikio amesikia na kuelewa, lakini mtu anaweza kusikia na usielewe. Mkataba huu unasema uko vizuri, ni mambo madogo madogo tu. Wakati wa dhahabu zinapatikana, ushirika Mgusu Miners tutasimamia kwenda sokoni, hata tuibia. Hizo ni faida.
Naye mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye mkutano huo, amewataka wanachama kuwa wamoja na kuacha kugawanyika kwa sababu ya pesa ambayo imewekwa na mwekezaji.
Kupata bahati, Mgusu Miners inapata mwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 23. Uwekezaji huu ni mkubwa kwenye eneo la technical support. Fedha hizi zinazoingia Mgusu Miners milioni 500 ziwe chachu ya maendeleo kwa ushirika wenu.
Akuwa anasoma akimaliza kifungu anakata dakika moja, ili mlitafakari kwanza, ili tupate majibu sahihi pale panapoonekana kuna shida. Bwana, sisi mimi kama mwanachama kwenye hili hapa nimeona kwenye huu mkataba hapako vizuri, hili hapa litatugharimu kwa hili, hili hapa lina hili, hiyo inachukuliwa.
Uwekezaji ambao unakwenda kufanyika kwenye ushirika wa Mgusu Miners Cooperative Society utakwenda kufungua milango mbalimbali ya fursa kwa wanaushirika, ikiwemo swala la ajira pamoja na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii.